Kasi ni ile ile. Pambano zuri. Pambano zuri na tuwasifu walioleta hili pambano.
Walaandaa hili pambano.
Na mabondia wenyewe wamejiandaa vya kutosha kupigana.
Mabondia wamejiandaa na mabondia wote hao wanaocheza hapo wote ni hali imetumika gharama nyingi.
Yeah. Imebaki raundi moja.
Yeah.
Raundi ya 8 ni raundi ya kujidefense. Hakuna raundi mbaya na raundi nzuri na raundi ngumu kama raundi ya
Nzuri. Yeah. Kama hii.
Raundi ya mwisho.
mwisho. Kwa hiyo raundi ni raundi ya kujidefense kwa mabondia wote, kwa yoyote inaweza kutokea lolote.
Raundi ya mwisho.
Yeah.
Lote.
Huwezi kumpa advantage bondia yoyote katika raundi hii kwa sababu kila mmoja anataka finishing.
Yeah.
Kwa hiyo wewe, kila mtu pale anajilinda ili kumaliza pambano lake vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mabondia wote wanatakiwa umakini. Tunamwona Kuvesa anatafuta knockout.
Nadhani pesa umemwona.
Anataka knockout, yeah.
Na Mwakinyo anajidefense
Yeah.
Yeah.
na kuendelea kulinda pointi zake.
Umeona hapo kati.
Umeona hapa kati ile.
Yeah.
Sasa ile hapa kati angekuwa kama sio Kuvesa kumdaka, sijui.
Ingekuwa nyingine. Yeah.
Ikiweza kumaliza pambano.
Kaipunguza kasi kwa
Amepiga Mwakinyo kapiga kwa
Yeah.
kumdaka.
kumdaka.
Nafikiri Kuvesa amejaribu kucount point score zake aziendani sasa kujilinda.
Hii ni raundi ya kujilinda sana.
Kwamba ameona kwamba kitu alicho score inaweza kumdondosha kwenye alama. Sasa anajaribu kuhakikisha kwamba anashinda. Na umeangalia katika mapambano yake 22 aliyocheza hajapigwa knockout.
Na analinda asipigwe knockout.
Yeah.
Yeah, anapigwa knockout Kuvesa.
Safi. Umeona nilichokisema, ile hapa kati sio hajateleza.
Oh.
Safi sana kwa referee kuendelea kumhesabia.
Oh.
Ile ni punch ambaye ni punch live kabisa.
Yeah, punch live kabisa.
Yeah.
Punch live kabisa.
Referee anatakiwa achukue maamuzi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Referee kachukua maamuzi ya kuendeleza mchezo na sio kusikiliza bondia.
Yeah. Yeah. Sio usikilize.
Kwa sababu ukitoa nafasi pale na bondia iko kwenye mechi, iko kwenye
Anakumbatia.
Ile panchi Kuvesa kukutana nayo kwenye njia.
alikuwa akati yeye anataka kushambulia kukutana naye njiani.
Kutana kwenye njia.
Sasa yeye anamdanganya referee kwamba Sasa hapa Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana kwa sababu Kuvesa anataka kurudisha.
Ameteleza. Yeah. Anataka kurudisha. Na
Hapa Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana ili asipokee punch.
ndio maana anatafuta knockout.
Kwa sababu Kuvesa anataka kurudisha kwamba huku nipiga.
Yeah.
Kwa hiyo na Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana ili kulinda asije kukutana na punch na right yake, kwa sababu tayari Kuvesa ameshatoka nje ya mchezo.
Yeah. Yeah.
Na imani hapa TBC watatuonyesha ile panchi ambaye alikuwa analalamika.
Ile panchi ilikuwa vipi?
Yeah, yeah. Nadhani mafundi mitambo anaifanyia kazi, lazima itakuja tuone ilikuwaje ile punch hadi Kuvesa akadondoka.
Lazima itakuja kuonyesha.
Ndio hapo ndio maana ikaja ukweli na uhakika ili tuhakiki vizuri.
Kabisa.
Tuweke vizuri.
Deo wanatupa ladha sana siku ya leo.
Sana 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 sana.
Kabisa.
Yeah. Pambano zuri sana, pambano zuri sana.
Sana.
Pambano zuri sana.
Mwakinyo endelee kujidefense.
Yeah. Amekusanya, amescore za kutosha.
Amesha score za kutosha, safi sana, ameendelea kujidefense.
Amescore za kutosha. Yeah. Kwenye hizi sekunde zilizobakia defense ziishe.
Sekunde ni chache ili tuweze
Yeah. Na tuwashukuru wametupa game nzuri.
Yeah, kweli.
sana.
Wametupa game nzuri. Wale ambao wanatazama TBC
Yeah.
Wameenjoy.
wameenjoy, tuwape hongera.
Wana enjoy. Yeah.
Na tuwaahidi kwamba tutaendelea kuwapa vitu kama hivi siku zinazokuja nyingi tu.
Yeah.
Tupo tayari kwa ajili yao. Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Safi.
Safi sana Mwakinyo. Safi Mwakinyo.
Safi sana kwa kujilinda.
Yeah.
Yeah. Na imani.
Naona Kuvesa mpaka anaitafuta hapa kati.
Pambano limeisha.
Alhamdulillah rabbil alamin, Waislamu wanasema hivi pambano limeisha
Yeah.
Pambano limeisha.
na tunasubiri matokeo ya majaji.
Tusubiri matokeo ya majaji ya.
Tunawachia majaji.
Tusubiri matokeo ya majaji, na kama tukipata ile replay ya ile ambayo alisababisha adondoke
Ya ile aliokuwa analalamika kama
Ila watuletee ukweli na uhakika ndio huo tunaoangalia.
itakuwa vizuri sana. Yeah. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo hapo tuangalie.
Ngoja tuone.
Tuone ile uliosema alikutana nayo njiani.
Yeah. Alikutana nao njiani.
Subiri tuone, je, ilikuwa ni punch.
Yeah. Ilikuwa punch ya namna gani?
Hapo.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Ilikuwa ni punch.
Hiyo hapo. Ilikuwa ni punch.
Ilikuwa ni punch ambayo
Punch.
Yeah.
imemkata moto, yeye akati anarudisha mguu nyuma ili arudi kwenda kushambulia, akakutana na ile punch, ameshindwa, akaserereka moja kwa moja.
Imemkata wote. Yeah. Yeah.
Warudie tena tuione. Tuione vizuri
Watairudia tena kwa
Yeah.
ili Deo na Pendo waweze kuizungumza vizuri ilivyokuwa hiyo hapo.
ukaribu.
Hapo nakutana nayo.
Na hapa Kuvesa ilikoponi yake apige jabu arudi nyuma kwa hatua moja, hapo apige tena yeye.
Tuangalie vizuri, tuiangalie vizuri. Kwa pamoja.
Wakati anapiga jabu anarudi naye kakutana naye.
Kakutana nayo kwenye njiani hiyo. Umeona hiyo hapo?
Umeona hiyo hiyo?
Umeona ili ni punch.
Umeona hiyo?
Yeah.
Yes, ni punch.
Ni punch.
Ni punch ambayo ya nadhani hata mchanganya picha akirudia mara nyingi ili waone kwamba Yeah, right, no.
Ni punch. Alafu ilikuwa ni right punch, eh? Ilikuwa ni cross. Kwa sababu kwa orthodox, eh?
Yeah, cross. Yeah, orthodox.
Hebu nitajie vizuri kwa sababu hii mambo bana hii.
Orthodox.
Ile right yake ni mkono wake wa kushoto.
Yeah.
Kwa hiyo kiutaalamu inaitwa cross.
Yeah, cross, yes.
Kwa ile cross ilienda moja kwa moja kwenye bodi.
Yeah.
Hongera kwa Watanzania wote ambao waliomba dua, acha tusubiri matokeo.
Yeah, tusubiri matokeo sasa.
8 kali kabisa.
MC atakuja kwa ajili ya kutupa matokeo ya pambano hili baina ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Kuvesa Katembo kutoka Afrika ya Kusini. Lakini kama nakumbuka tunapambana na mmong'onyoko wa maadili hapa nchini Tanzania, hasa hasa kwa vijana, utandawazi, yani globalization. Jamani, usitubadili kutoka kwenye mambo yetu, kwenye maadili yetu ya Kitanzania. Maendeleo ya teknolojia pia, hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii huko, vijana wawe makini, wawe makini sana, waweze kufanya sababu maendeleo ya kijamii, kuna mambo mengi yanafanyika kimaendeleo huko ambayo itasaidia uweze kuibuka kiuchumi.
Yeah. Kweli kweli. Na
Kwa hiyo
Kabisa.
nadhani hapa wananchi wanasubiri matokeo, nadhani wanaangalia, nchi nzima inaangalia, kule wanangu wa Manzese, Mabibo, wote
tuwe makini sana. Yeah. Yeah,
Tanga.
wanaangalia, wote wanaangalia.
Yeah, kama ulivyosema hapa,
Mimi naamini hata Mheshimiwa Rais atakuwa anatazama na ameenjoy.
Yeah, anaangalia.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ameenjoy sana.
Kwa wazazi na walezi inatakiwa kutimiza wajibu wao wa kuweka makuzi salama kwa watoto wao, sawa.
Ehe.
Hasa sasa tunaposema kwenye mitandao ya kijamii, wanavyowapa simu na vitu vingine, wawafuatilie watoto wao wanafanya nini huko, na wawe makini ili kuhakikisha maadili yetu yanalindwa, kusiwe na mmomonyoko wa maadili.
Kabisa. Wa maadili.
Lakini pia ukatili wa kijinsia nao tupambanie kweli kweli, hakuna kupiga.
Mimi najiulizaga maswali, wale wanaofanya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto au kwa wanawake ambao hawawezi kwa nini?
Yeah. Yeah. Na.
Kwa nini wasifanye ukatili kwa baba? Unajua Deo, mimi nikija kwako kukufanyia ukatili siwezi. Kwa sababu lazima utanirudishia, lakini nikienda kwa mtu kama Jessica namuweza.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni uonevu, tuache.
Yeah, ni kweli. Ni kweli, tuache.
Ndio vitu kama hivyo watu wanavyopinga.
Ya, lazima tuzipinge, na kwenye michezo kama hivi ni sehemu nzuri ya kupeleka ujumbe kama huo
Ndio maana mimi sasa yeah.
Kabisa.
kwamba kulinda mmomonyoko wa maadili, lakini pia kupinga ukatili wa
Wa kijinsia.
Yeah, wa kijinsia, yani kama mmomonyoko
kijinsia. Kama inavyofanya Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na
Naam.
yeah, yani kama
Makundi Maalum inaongozwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
ukizungumzia mmomonyoko wa kimaadili, kama mimi sasa hivi nipo makini na mwanangu wa kiume kuliko wa kike.
Kulikuwa ni wa kike.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa sababu dunia ishachafuka sasa hivi.
Dunia ishachafuka.
Yeah.
Na ni kweli, ni kweli sana. Yeah. Tusubiri matokeo yanasemaje? Subiri matokeo yanasemaje? Naona MC anapanda pale ulingoni, namuona Felicia yupo hapa.
Yeah.
Felicia yuko hapa
Yeah.
Yupo karibu, anafurahi.
anafurahi, ana enjoy. Lakini Felicia alitaka kumpiga bon.
Yeah. Tunaweza tukaongea naye baadaye.
Lazima tumuulize, alikuwa kwa sababu saa ile alikuwa yuko kwenye motion.
Tumuulize. Yeah.
Yeah.
Sasa hivi anaweza kuongea vizuri.
Yeah. Sasa alikuwa na pressure sasa zile. Lakini bado tuzungumze naye baadaye Felicia.
Sana.
Tusikilize matokeo sasa.
Wakati tuliokuwa tunausubiri kwa hamu sana. The moment we've been waiting for is now at hand, na sasa wakati umewadia. Naomba nikukaribishe tafadhali mwandaaji mkuu wa pambano hili pamoja na meza kuu ili tuweze kushuhudia pamoja tukio hili na tuweze kuwepo kwenye picha. Kwa hiyo Mheshimiwa Your Excellency Balozi Honorable Dr. Pindi Chana, meza kuu tafadhali. Mheshimiwa Mavunde, nadhani itakuwa ni vizuri ujumuike nasi. Ras, tafadhali. Meza kuu kwa safu ya mbele, kwa vile nafasi haitatosha, angalau mwepo safu ya nyuma kidogo. Nina majibu. I have the answers. Lady in Red Promotions, Fight with Purpose, Dodoma, jiji la fahari ya Tanzania. Tunawashukuru wadhamini wote. Khalid Agangana, jumuika nami jukwani hapa tafadhali. Kutoka TBC, mtangazaji mahiri, blogger mahiri. Tunawainulia viongozi wetu kamba za ulingo. Tafadhali tumkaribishe Mheshimiwa Waziri. Let's welcome the Honorable Minister, Honorable Ministers, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, our very proud sponsor, Soft Care, pamoja na RAS. Sijui niwapeleke pia kulia na kushoto.
Yes, there we are. Halid, asante kwa kujiunga nami kwa sababu utachukua microphone hii baada ya mimi tu kutangaza mshindi. You'll pick up the mic from me as soon as I've announced the winner tonight. Tupo tayari? Judge number 1, jaji wa kwanza ametoa alama za 77 kwa 74. Jaji wa pili ametoa alama za 76 kwa 75. Jaji wa tatu ametoa alama za 77 kwa 74. Usiku wa leo kwenye pambano hili ambalo halina mkanda wala uzani wowote, ni pambano la kirafiki, mshindi ni the winner by majority points, ambaye amepata point za kutosha ni Hassan Mwakinyo.